Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ambapo nimekuahidi tutakuwa na mdahalo wetu leo kuweza kujadili na kuangalia hali iko namna gani ya kupambana na msongo wa mawazo. Katika swali tumekuuliza kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuchangia. Nitakuwa nasoma jumbe zako wakati tunapoendelea na mdahalo wetu. Tunauliza iwapo unahisi kwamba Wakenya wana uwezo wa kuweza kuhimili sonono na msongo wa mawazo ambavyo vinatajwa kama vyanzo vya mauaji na watu kujinyonga. Je, mtazamaji, unadhani kwamba Wakenya wana ufahamu wa kupambana na mafadhaiko na msongo wa mawazo kama chanzo cha mauaji ya kiholela na vilevile pia watu kujitoa uhai? Niko naye Evelyn Ogendo ambaye ni mwanasaikolojia na vilevile mshauri. Karibu sana Evelyn. Naam. Tukianza tu kabisa, tukiangalia, tumeshuhudia visa vingi sana, wengine kuuawa, wengine kujiua, wengine kuingia katika sonono, msongo wa mawazo, depression na stress. Haya yote je, unaona kwamba yanahitaji kufuatwa na kuweza kuhimiliwa kwa njia fulani ambayo Wakenya hawaijui?
Lakini hii mambo yote ukiangazia yote, shida haswa ni mambo ya mapenzi. Sasa mimi vile kwa maoni yangu vile mi naona hawa wenye wanauawa, wenye wanaua hawajakuwa na mazungumzo haswa juu ya mapenzi, iwe na wazazi wao, iwe na guardians wao, iwe na nini. Sababu unaona kama wanakuwa, tuseme mtoto ako amefika sasa 18 years. Sisi kwetu automatically, sababu kama hapa hivi Kenya at 18 years ndio anafaa kupewa ID, anakuwa full citizen wa Kenya, nini mambo mingi. Sasa hata ule kijana anakuwa awe wa kike awe wa kiume, anakuwa na hisia kana kwamba yeye ni mtu mzima. Lakini utu uzima ni ile wisdom ile uko nayo. Nafikiri sababu hata saizi ukiangazia mtu anaweza kuwa ako 30 ama 40 lakini bado akuna ujana ujana, akuna ujana ujana, akuna utoto utoto ndani yake. Sababu gani? Hii mambo ya mapenzi ijaangaziwa.
Naam. Na unajua hilo neno utoto, naona unakuwa na ugumu wa kulitumia, maanake kuna mmoja atalielewa vibaya, lakini ile hali ya kutokomaa.
Ya, kuna mwenye ya ile hali ya kutokomaa.
Naam.
Sasa mimi nikiangalia haya yote, ukiangalia hizi vifo zote, kuna mahali mapenzi imehusikana, kuna mahali mapenzi iko, iwe nini iwe nani. Sasa inamaanisha sisi wengi hawa youth wako na inner conflicts, wako na, unaweza sema vipi, ya hiyo na hii maneno hawataki kuitoa wazi.
Kuna mgongano ndani yao.
Hawataki kuitoa wazi kwa sababu gani? Wazazi wetu, wacha mimi niseme, hata mimi sasa niseme mzazi wangu, hakuna ule aliniongelesha, sasa mtoto wangu umefika umri huu, ukifika sasa umefika wakati wa kuolewa, ukiolewa unafaa kujifunza hivi, unafaa kukua hivi, mwanaume ni hivi, mwanamke hata mababa waongelesha vijana wao, mimi nilikuwa nafanya hivi.
Naam.
Sasa wameacha hawa, kila mtu ajifunze kivyake.
Wanajifunza kupitia mitandao, labda wanajifunza kupitia marafiki.
Social media ndio inawafunza.
Aha. Kwa mfano kile kisa cha Kayole ambapo kuna binti alijitoa uhai kwa kujinyonga na akalewalewa pale kwenye varanda ya nje na watu wakajaa pale kuangalia. Sababu iliyotolewa ni kwamba mchumba wake amelala nje siku mbili. Kwa nini sababu kama hii ambayo wengi wanaiona ndogo ilete mauti? Ama kuna mambo fiche ambayo kwa macho yetu ya kawaida hatuyaoni, mwanasaikolojia unaweza kuwa unayaona?
Ile naweza eleza mtu huwezi, hata wewe saizi utakasirishwa. Tuseme watu hao vijana ama hawa young couples wanapooana, kila wakati wanafikiria, kila wakati wakiwa kwa ndoa watakuwa wanacheka, kila wakati inafaa iwe hivyo. Hawajajua ya kwamba ama hawajatilia maanani ya kwamba hakuna ile jambo lolote ile unaweza kuwa maishani ati kila wakati umecheka ama kila wakati uko na raha. Kuna ile wakati ya shida, kuna ile wakati mko na magombano kwa nyumba. Sasa ile wanafaa kuwa wanajua, mtu akiingia kwa ndoa yake anafaa kujua wakati wa shida wa ugumu tutatatua vipi. Si ati amfai kutatua. Sasa couples wengi wakiona ni kama wanatatua, wanaanza kuona kama ndoa yao iko na shida, watu watatufikiriaje, watu watafanya nini. Sasa unaona haya maneno wanayaficha kwa sababu wanaona kama si jambo la kawaida kuwa na magombano kwa nyumba, kugombana kwa nyumba, hawaoni kama ni jambo la kawaida.
Au wanafikiria ni heri tufiche ulimwengu kwa kuweka picha nzuri nzuri kwenye mitandao ya Facebook, lakini ukirudi nyumbani kuna mazito.
Yeah. Yeah. Ya, mnapozi pale watoto wenyu, mnapozi bwanako, wanapendana kweli, wako sawa. Sasa na wewe unajua kila vile Wakenya vile wengi wako wale nime mingle nao ni ile wanataka tuseme saizi useme umefanya harusi, society silently huwa inakuangalia Ukweli walikuwa wamependana ukweli, ama tuseme upoteze kazi yako.
Naam.
Unaona iko pressure kutoka nje, lakini iko silent, hakuna mtu anaongea juu ya hiyo pressure. Sasa na wewe unataka kuonesha hao wengine, unataka kuwaonesha sisi tuko sawa, lakini sasa wewe unaona hauko sawa, labda mzee wako hajaja nyumbani siku mbili, hiyo unajua unapata umejaza vitu kwa roho yako, sasa zimejaa.
Naam.
Zikishajaa pale sasa ni kujitoa uhai, sababu wewe unaona hakuna maisha mengine, sababu mambo mingi wanafikiria society itatuona vipi, nani ataniona vipi. Wewe mwenyewe hujatatua hii wasiwasi uko nayo ndani yako. Wewe uko sawa na hii maneno? Wewe kwanza tatua yako wewe, uoga yako ni gani? Bwanangu anaweza kuwa ako nje ako na mwanamke mwingine, bwanangu ako kule nje anaweza niletea magonjwa, bwanangu ako kule nje anaweza kuwa ako hatarini.
Naam.
Wewe kwanza mwanzo
Kwani ni bwana peke yake Evelyn anayekuwa nje? Labda pia mke yuko kule nje, bwana pia ako na sonono nyumbani.
sasa
Nafikiri haya masuala yanakata pande zote.
yanakata pande zote, lakini asilimia kubwa ni ile ya wanaume. Unajua kuna ile naweza sema nini stereotype, ile ulikuwa unasikia wakati mwingine the place of a woman kwa society, kwa African setup, kuna mahali pa mwanamke, kuna mahali pa mwanaume, lakini sasa ukiona tuseme ati ni mwanamke ako nje, bwana ako ndani anachunga watoto, hiyo iko rare, iko lakini iko rare.
Kwa mujibu wa ile dhana ile.
Unaona, sasa ndio maana kila saa tunaangazia mambo ya mme kuja late, mme kuja kutokuja, kama huyo mwenye alikuwa anajinyonga.
Naam, nafikiri umetoa hoja nzuri sana ya watu kuweza kuweka picha tofauti kwenye mitandao na kwenye umma na kutoyazungumzia masuala yanayowaumiza. Karibu tuna hapo Kayole, ukisonga mbele ya pale B Center, kama mwezi mmoja uliopita, kuna bwana alipatikana amerushwa, ikasemekana amerushwa na mpango wa kando wa mke wake, na baadaye wanafamilia wakajitokeza kwamba amekuwa akiishi hivyo kwa kama miaka 10 na huyo mke, lakini hajataka waachane, hajataka kumtoa. Je, ni wakati gani mtu anafaa kuanza kujitoa na kuzungumzia labda mambo yanayomuumiza ili asifikie pale pa kujitoa uhai, kuuawa labda na mpenzi wake na wahasimu labda wa upande wa mpenzi wake?
Mimi wakati mmeanza ndoa, wakati mmeambiana nyi wenyewe wawili mnataka kuoana, kuna mambo mingi. Ndio maana unajua sisi huwa tunapenda shortcut sana. Africans sisi tunapenda shortcut sana sana, sababu watu wengi mi naona kama hii guiding and counseling, watu fikiria watu wagonjwa ndio peke yake huenda pale guiding and counseling. Sasa hivi hata wewe unahitaji guiding and counseling, sababu kama contract tu unapoingia kwa contract, lakini ingine si kama contract, hii ni mambo ya kukua pamoja, lakini ni kama contract. Unaona watu wanapopatiwa contract ama tenda ya jambo lolote, kuna mambo watu wanaangazia, be it nataka kusupply hii, nataka kufanya hii, kuna mambo wanaangazia. Lakini watu kwa ndoa wakishapendana, mambo ingine yote wanaweka curtain. Hawataki kuangazia tukikosana, ukija late, hii ikifanyika hivi, tukiwa hatuna tuseme openness kwa pesa zetu, hii mambo yote wanafaa kuangazia. Na haya yote mkishaangazia, mnasema hii ikifanyika, ukipata mimi nimeficha hii, imefanya hii, tutafanya vipi? Conflicts, how will we solve our conflicts? Sisi tukiwa kama tuseme vijana saa hizo wamependana, wanaenda wako na mpango ya kuoana, wanataka kutuvalia hii, wanataka kutuvalia nini, mask
Kutuvalia kinyago cha kuficha.
ya wanataka kuvaa hiyo kuonesha sisi tushapendana mpaka harusi sisi tunafanya, sisi hatuna hizo shida. By the way, kama nyinyi mnasumbuka, nyinyi mko peke yenu juu sisi yetu iko sisi
Sisi tulifunga ndoa, tulifanya harusi, mambo shwari, kumbe wanaungulia ndani.
mambo shwari, sisi tufanya, kumbe huku ndani wanaungulia. Hata wengi, wacha nikwambie Matambo, utashangaa sana. Wengi hata wale wenye wanangoja pale nini hizo macho, unaona vile harusi huwa iko maridadi, unaona, unaangalia labda wewe unakaa hivi unasema umeachana na wako jana, unaanza kujiambia afadhali tu Mungu ungenifanya nikuwe nusu kama hao.
Kabisa. Ehe.
Lakini sasa kitu ile hujaangazia hapa ya kwamba ni ile hata ule anatembea pale akuja hapa ashikanishwe, bado ako na conflict. Lakini hii conflict ameificha. Kwa nini? Mamangu atasema nini? Babangu atasema nini? Watu wao watasema nini? Au wengine wote watasema nini?
Mchungaji atasema nini?
Sababu wameniona naye watasema nini? Sasa wacha nife kijeshi, sababu hata wale wenye wanasema I do by that time hata wapendani, hata wapendani. Lakini unajua ukisema wako na matatizo, mimi hata niko na wengi wengi hao nimezungumzia wananieleza tu ukweli.
Wako na matatizo yao, lakini wanaweka tu taswira fulani pale kabisa,
Mimi nafanya hii, siwezi acha hii harusi, lazima nifanye, mahari imelipwa, roho yangu haiko.
lakini roho yangu imetoka.
Sasa hata sasa hiyo analia, watu wanafikiria analia kwa sababu ametoka kwao, Ameingia kwa mume, lakini kuna jambo la msumbua.
Kuna jambo la mliza,
Kuna jambo, ndio maana unasikia mtu ameingia miezi 6, miezi ngapi, sasa hii maisha haiwezekani.
ashatoka.
Sasa hakuna uwazi, hakuna openness.
Naam Evelyn, hakuna uwazi. Kwa hivyo uwazi unaweza kusaidia mtu asipatwe na ile sonono.
Yeah.
Aha. Mbali na mapenzi, masuala ya mapenzi, pia tumeona visa vingine vya watu kujiua, labda ni kama ugumu wa maisha. Kwa sasa hivi watu wamelia sana kuhusiana na ile ushuru wa ziada wa 8%. Je, wakati mtu anapambana na ugumu wa maisha unaweza kumwathiri vipi? Anafaa kupambana nayo vipi? Kazi yangu imeisha ghafla, sijapandishwa cheo, sijaongezwa mshahara, ugumu wa maisha, heri nife basi nimwache mtoto wangu na mama yao waishi tu pale.
Hii mambo ya bajeti na hii mambo ya pesa, hii mambo ya ushuru, hii mambo ya nini iko relative, wacha nikwambie.
Aha.
Sababu watu kila saa wanataka kuishi kama mtu fulani, kama nani fulani, hawataki to reduce themselves to ile budget yenye iko. Kuna vitu zile zinaweza kuwa zinakuhuzunisha na wewe kwako uko na uwezo wa kubadilisha. You have the power of changing that. Kuna ile vitu hauna power. Sasa kama hiyo imezungumzwa na wabunge, imezungumzwa na nani, imeshapitishwa, president ameweka sahihi. Unaona, wewe utaendelea pale kuhuzunika, kuongea mambo mingi, na hayo ndio wamepitishwa. Sasa wewe kama unajua uko na uwezo wa kuleta ile, si ati hauna uwezo. Kama Mkenya kila mtu akona ile uwezo, ni kufuata ile channel tu ya kawaida, kuongea na mbunge wako, kuongea na nani, ili anapowawasilisha huko bungeni anasema watu wangu wanaumia. Nawe kama unaona jambo kama hili, kama sasa hivi hawajadiliana, hawajafanya nini, wamesema wanaenda kotini, wanaenda nini, mambo zote ndio itolewe, lakini ile situation huko saa hizi ni ya kulipa hiyo 8%. Ukiendelea kulalamika kila wakati, ukilala, oh, ushuru nini, nitafanya nini, nitafanya hii, nitafiki, unageuza nini? Haugeuzi kitu. Jipe muda pia, jipe muda, na unasema kama hii nilikuwa nakula, kama ni mkate nilikuwa nakula kila siku, punguza, kula siku 2 kwa wiki, na maisha ile iendelee, ili ungojee ukiwa na ile hope, ukiwa na hope vitu zitabadilika. Na badala ya hiyo pia uongeze pia bidii kwa ile chochote unafanya. Tuseme ni githeri unauza, tuseme ni kazi unaofanya nini, fanya kazi yako nzuri, unaweza patiwa promotion. Deal na situation yako vile iko. Kama ni ile githeri unauza pale kwa njia, increase, ongelesha customer vizuri, sababu hiyo wakati mwingine labda ulikuwa unauza tuseme 1000 kwa siku, ongelesha customer wako vizuri, sababu uchumi sasa imekuwa ngumu, ni wewe ujitetee mwenyewe. Jitetee kivyako kwa ile kazi yako unafanya.
Upambane na hali yako.
Pambana na hali yako wewe kwanza, kuliko uanza kusema kwa kijumla, oh Wakenya tunaumia, oh Wakenya tunafanya. Imekupatia suluhu gani? Sababu ukitoka pale utaingia kwa kitanda, utalala kule na shida zako.
Haijakupa.
Ukiamka asubuhi watoto wako wanataka maziwa, wanataka nini, na ni wewe, hauko kwa kijumla.
Kwa hivyo tuache kujiunganisha na wengine katika hili tatizo.
Pambana na hali yako.
Ujitafute mwenyewe uko wapi. Aha.
Yeah.
Na hapo hapo tu unanikumbusha, manake pia watu mashuhuri huwa wanapatwa na haya matatizo. Kuna mtangazaji mmoja wa kituo cha redio cha kijamii ama cha lugha ya mama, lakini maarufu sana kutoka kampuni kubwa moja kinzani na yetu hapa hapa Mukuru, alijifunga kamba ama alijitia kitanzi na akafariki, sababu eti ugumu wa maisha, maisha yamepanda. Na sijui ni wakati gani mtu anaweza kufikia mahali kama hapa, na unaweza kumsaidiaje mtu aone dalili za sonono na msongo wa mawazo ili aepuke?
Unajua kuna ile inakuanga inaitwanga mara mingi mingi fear of the unknown, ama mara mingi mingi wewe unaona vile sasa vile watu tuseme wakikutazama kule nje, society vile inakuona tofauti. Kama huyo mwenye alijitia kitanzi, mimi naweza sema hivi, unajua watu society mara mingi mingi sasa hii mambo inaanzanga na society, wanakuona vipi? Wakikuona pale, unajua wanakusikiza tu redio, kuna ile excitement, sasa tumemwona live. Na unajua kile kumuona live, wao wanaona huyu ako vizuri, anaishi vizuri, ndio asikike kwa redio, pesa akona na unapata yeye
Ako nazo, hana hizo pesa.
hana hizo pesa, na atashinda akiwaelezea, by the way, mimi nikiwa pale ni kazi tu najaribu kujitafutia. Hiyo itakuwa kama sign of weakness. Hawezi fanya hivyo,
Aha. Kwa hivyo hawezi kujieleza hivyo.
hawezi kujieleza sababu anaeleza nani? Itakuwa kama sign of weakness, na yeye mwenyewe anataka kuendelea, yani ile umati nao mshangilia, anataka kuendelea kupata ile attention. Kila mtu hupenda attention, na attention kama ya umaarufu, ya uceleb.
Kweli, attention na wafuasi.
Unajua sasa mimi niko hivi, ndio maana hata mara mingi, hata isipokuwa huyo, mara mingi unaona hao watu wengi hao celebrities wa siku hizi wako na inner conflict sana. Ndio unasikia unamuona hivi, lakini hiyo ni ngozi tu amevalia, ako na depression, ako na mambo mingi, ako na vita ndani yake, ako na conflict ile anapigana nayo, sababu society inapomuona This is what mtu anasimamia. Lakini ile hali ya ukweli, hana hela hizo zenye watu wanafikiria ako nazo, hana nini, hana ile anaweza offer, sababu mtu anaona, unajua siku hizi kama mtu anasema umeona siku hizi nani, oh, anafanya kazi hapa, oh, anafanya nini. Sasa wewe unajielevate, unaona, huwezi enda hata unajielevate na ile mambo yao, na inakuwa kwa kichwa yako, na ukiangalia kwa mfuko yako aingiani pale.
Unajipandisha na yale maneno yao.
Ndio maana mtu ataingia kwa pombe, ataingia kwa kutumia bangi, ataingia kutumia mambo mingi tu, ama utaona mtu tu umekuwa slay queen bila kutaka, sababu pesa unataka, watu wamekuona wanasema yeah, unaenda huko unachukua loan kadhaa, huwezi lipa loan, ushafutwa kazi, unataka kununua gari kubwa, unataka kujiona na neighborhood nzuri, unataka kujiona wapi, unataka kutembea, kuingia kwa club.
Unataka sasa unaanza kuishi maisha gushi.
Unajua kuna zile zingine mtu unanunua soda kama 50 ama 100, unataka kuingia soda 500 na unaona sasa ukiendapo mara moja mbili na ina sako imeanza kukusengenya, siku hizi ni kama amefilisika, na wewe utaki, mtu atajitia kitanzi.
Ehe.
Yeah.
Naam, asante sana. Na swali jingine ambalo litaibuka kuhusiana hapo tu kwa watu mashuhuri bila kujadili sana, manake ni kesi ambayo tunajua iko mahakamani ya mwanahabari Jackie Maribe. Kuna wakati pia unajipata ulikuwa na watu wako karibu, mwajiri wako, marafiki zako, alafu kimekupata unahisi labda uko pweke. Je, hili linaweza kusababisha vipi sonono, msongo wa mawazo, depression na stress, na pengine kisa kama cha Jackie, mtu akijipata pale anaweza kuepuka vipi na akae makini tulivu hadi kesi ile ishe na ajipate ameibuka tena kwa mshindi labda?
Awe tu mkweli kivyake, sababu hata ukiangalia pale, mimi kwa maoni yangu, mimi sijamlaumu kwa maoni yangu, sababu unaona kama huyo mwenzake huyo mwenye sasa ni suspect huyo Joseph Irungu.
Joseph Irungu.
Ukiangalia sisi wanawake mara mingi tumeangalia a lot of western movies, unaona, tunataka kujiassociate na tuseme civilization, tunataka kujiassociate with the highest level of civilization. Sasa unaona huyu Jackie sisemi huyu is the wrong person, lakini sasa kulingana na vile maongezi yako kwenye mitandao, kwenye gazeti ya kujipata katika hiyo hali, kuna ile situation unaweza jipata we mwenyewe kuangalia kwa umbali unakuwa na uoga fulani, lakini umeogopa.
Na kujipata katika hizo hali.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mjamaa ukimwangalia sura anayo nini anayo, unaona ako sawa tu, lakini sasa na yeye anasema ole mimi, sababu wanawake wengi pia wanamtaka. Sasa anapoenda chini kwa magoti ile, unajua ushakuwa corrupted, ushakuwa corrupt na usha corrupt Wakenya wengine, inakuwa tu mazungumzo kwa watu wengi.
Ehe. Naam. Ehe.
Sasa yeye anaweza kuwa kwa undani, unajua sisi hatuko kwa undani, labda aliona huyu jamaa, I think kuna ma questions, sababu nilikuwa nasikia yeye ndiye anamhost kwake nini mambo mingi. Sasa wewe anaweza kuwa aliona, lakini hataki kujitoa. Kwa nini? Society tena watasema nini, watanionaje mtandaoni?
Itasemaje na waliniona mwanzo mitandaoni.
Na unajua sasa wanapokaa nini, wanaangalia hivi, wasichana wengi walikuwa wanatamani, wanasema afadhali huyo. Sasa unajua ile na yeye anaona labda hakuna mwanaume mwingine isipokuwa yeye anaweza mpenda vile huyu labda alikuwa anampenda.
Naam.
Sasa unaona ile mambo yake yote ile hii mbaya mbaya siri siri ile ameficha, afadhali akae nayo ndio kila mtu aone ako na raha.
Aha.
Lakini mimi ukiniuliza huyu Jackie, ile tu kama anaweza tu, unajua ile ukweli yako vile iko, just say the truth. Juu kuna vile mahali mtu amekuuzisha, labda amekuja, unajua lazima unakuja kwangu, unakuja na simu zako na vitu zako, unakuja kwangu.
Naam.
Shida ni nyumba. Sasa wewe hauna nyumba yako, mimi niko na yangu, naishi kwa yangu.
Naam. Naam, naam, naam.
Yeah.
Aha, nafikiri hoja nzuri. Kwa hivyo ni kuangalia tu jinsi ilivyo, kama kimekuja umekiona hakifai mapema, ama unajiangalia pia nafsi yako mwenyewe namna gani baada hapa nitakwenda wapi.
Yeah.
Namwona Gadhu wa Skylink anasema Ol Kalou Nyandarua County inatazama, sie wa Kenya tuna shida moja Lofty, kila mtu anataka kuishi maisha yake bila kuangalia ya wenzake na kuhusisha wenzake wakati ako na matatizo. Kimya kimya unakufa kimya kimya, wanasema unakufa.